Huku ujenzi wa mapatano ya barabara ya Gitaru inaunganisha barabara za mkato za Southern Bypass, Western Bypass na barabara kuu ya Nairobi Nakuru ukiendelea, wakazi wa kijiji cha Mutego eneo la Kabete kaunti ya Kiambu wanalalamikia kuchimbwa kwa barabara zinazoelekea kwenye maboma yao. Wanamlaumu mwanakandarasi anayeendeleza ujenzi huo wakisema hawakuwa kushirikishwa wakati wa kutoa maoni kabla ya ujenzi kuanza. Kimakushege na taarifa hiyo kutoka Kabete.
Katika kijiji cha Mutego, wadi ya Gitaru, Kabete, shughuli za ujenzi wa barabara zimeshika kasi. Ingawa wakazi walifurahia kuzinduliwa kwa mradi huo, sasa wanasema furaha yao imegeuka kuwa mahangaiko. Barabara zote za kuingia nyumbani kwao zimechimbuliwa.
Tusipokuwa na hiyo njia ya kuingia na kutoka, hata hii manyumba yetu ya kukodisha, na hiyo ndio tunakula, sisi tumekuwa maskini wa mwisho.
Kwa beacon zetu ndio barabara imefikishwa na contractor. Kwa hivyo hatuna njia yoyote ya kuaccess barabara.
Hali hiyo imewakera wakazi wakisema kuwa barabara hiyo haina sehemu ya kuunganisha na njia zao za mitaani, wasijue hata ujenzi huo utakamilika lini. Wakazi hapa wanasumbuka kila wakati wa kuingia au kutoka nyumbani.
Hawana njia ya kuenda kufanya chochote. Hata kazi kuenda ni saa zingine kukinyesha, saa zingine itakuwa balaa kuenda kazini, sababu huna access ya kupita pale, na mahali umewachiwa ila kwa mlima ama umewachiwa chini ya shimo.
Au mtu hata ukishika mtu mkono huko huwezi furuta yeye mpaka juu, huwezi, mtaanguka yote pamoja.
Wakazi hao wanapendekeza mwanakandarasi wa ujenzi huo kuwapa suluhu la muda wakati ujenzi huo unapoendelea ili kuwapa afueni.
Tumepewa barabara ya kuingia na kutoka.
Na mapendekezo yetu ni serikali at least itupatie njia. Hatuna kitu ingine, njia ndio watu wanataka, ndio waweze kuaccess barabara yenye inajengwa.
Walio na magari ndio waathiriwa wakuu. Hakuna mahali pazuri pa kuendesha magari yao. Wanaotembea kwa miguu nao pia hawajasazwa, wanalazimika kuzunguka maeneo ya mbali ili kufika makwao. Wanaiomba serikali ya kitaifa kuingilia kati na kutatua changamoto hiyo.
Magari ile nakaa hapa sasa haikai, inaenda huku kwa petroli kulipiwa kila usiku, hawaingii.
Hata saa zingine tunajishikilia vikingi za stima ndio tuweze kuaccess mahali kidogo imebaki, ndio tuweze kwenda kwa barabara.
Kimakuchege, KTN, kaunti ya Kiambu.
Kwa kweli wakazi hao wanapitia mazito wanapoendelea na shughuli zao.